Mimi nadhani turudi katika hoja. Tatizo letu sasa hivi yanaingizwa katika jambo hili makando kando mengi, yanaingizwa mambo ambayo ni irrelevant. Haya mambo yote katika mchakato wa uchaguzi yana utaratibu wake. Hata mahakamani unapokwenda kutafuta haki yako, basi kuna utaratibu wake. Unapoukosea haki inakuwa ni ya kwako, lakini unaambiwa kesi imepitwa na wakati. Unaambiwa jamani, hii ni haki yangu, mnaniambiaje kesi? Ndio sheria inaposema. Kwa hivyo na mchakato huo uchaguzi nao una taratibu zake. Kama hukulalamika wakati ule, kama hakuna aloripoti, vituoni kuna polisi hivi, hakuna polisi aloripoti. Sasa haya unakuja kuyaleta baadaye, haya yanakuwa sasa ni mambo ya ajabu.
Naomba nifahamu, naomba kufahamu wewe kwa ufahamu wako, na wewe kama mwanasheria, wewe ni mwanasheria, kwa ufahamu wako nisaidie kitu kimoja hapa. Ili kuwepo kuwa na shauri ambalo linawekwa mezani, lazima kuwepo kuna mlalamikaji na anayelalamikiwa. Naomba kufahamu kwa ufahamu wako wa kisheria, nani mlalamikaji mkuu wa hii mchakato mzima ambao unapelekea uchaguzi wa Zanzibar uonekane sio sahihi? Nani mlalamikaji mkuu?
Na mimi nashukuru kwanza kwamba umeuliza swala zuri sana, kwa sababu tunachokikumbuka sisi ni kwamba mwenyekiti katika lile tangazo lake la tarehe 28 ambalo hakuwashirikisha wenzake, alifanya mwenyewe, yeye ndo alikuwa mlalamikaji, mshanifahamu, kwa sababu hili ndio tamko lake, na haya malalamiko yanayozushwa leo aliyasema mwenyekiti.
Ndio.
Kwa hivyo hichi ni kitu cha kushangaza sana kwamba yeye mwanake yamo mkaeleza sababu 9 ambazo ndio malalamiko yenyewe leo, au ndio alomfanya yeye aseme kwamba anafuta uchaguzi. Yeye mwenyewe mwenyekiti alitumia hizi sababu 9 ambazo amezieleza. Kwa hivyo katika hili aloanza kulalamika ni mwenyekiti, akawa mwenyewe ndio mlalamikaji, mwenyewe ndio jaji, mwenyewe ndio hakimu, mwenyewe ndio inaonesha sasa hivi ndio mahakama hata ya rufaa. Kwa hivyo sasa hivi wengine wanaolalamika wamekuja kupandia juu ya hoja za mwenyekiti, kwa sababu kama hawa walikuwa na hoja, walikuwa na malalamiko, sheria ya uchaguzi kusema kweli hii sheria ni very comprehensive, imeeleza hatua kwa hatua kila kitu, kukiwa na malalamiko, kukiwa na tatizo, nini cha kufanya.
Okay, nimefurahi kusikia kwamba hapa mlalamikaji ni mwenyekiti wa tume, na yeye ndio amekuwa jaji, na yeye ndio amehukumu.
Na hili ni jambo la kustajabu, maanake hii wanaweka rekodi, maanake haijawahi kutokea nadhani tume yoyote ile, wote walioshiriki kwenye uchaguzi wakasema uchaguzi ulikuwa huru, pamoja na observer wa nje, ndani, wa kimataifa, pamoja na mawakala wote wakakubali uchaguzi. Tume yenyewe ndio ikasema huu uchaguzi hatukufanya. Hili ni jambo la kustajabisha sana.
Okay, sawa. Tumeona huo hali ilivyo hapo, mchakato mzima kuonekana nani mlalamikaji na nani ametoa haki na nani ametoa maamuzi, kwa maana inaonekana ni mwenyekiti wa tume. Sasa tuje tuangalie nini hatima ya wale ambao ni washindi katika majimbo yao. Hapo tuangalie wale wa baraza la wawakilishi na wale wa bunge wabunge. Hao wabunge tuzungumzie kwa sababu inaonekana kwamba walikuwa wanasimamiwa na NEC ambao pale hapakuwa na shida, na mimi sipendi kuzungumzia huko tena. Turudi hapa ambao wawakilishi halali yao wakuwa na vile vyeti vya kuonekana washindi. Je, inakuwa wapi sasa? Kwa sababu matokeo haya wengine wameshapewa na tume hiyo hiyo, na tume hiyo hiyo wameshabatilisha huo matokeo. Kisheria iko vipi?
Bwana Albert, mimi nashukuru tena kwamba nilitangulia kueleza kwamba uchaguzi wa wawakilishi, uchaguzi wa madiwani ulishakamilika, kwa sababu sheria inavyosema kwamba uchaguzi ule unakamilika kwa returning officer kumtangaza mshindi na kumpa cheti chake. Kwa hivyo wale sasa hivi ni wawakilishi halali, na sheria inavyotuagiza ni kwamba alokuwa na malalamiko sasa aende mahakama kuu, na hayo malalamiko yenyewe sio tu kwamba siku wanayotaka ayapeleke ndani ya siku 14. Sasa kwa hivyo kwenye wale hakuna suala tume, na ndio maana
Leo hii toka 25 mpaka leo tarehe 13, manake
wanapoteza wale ambao hawakuridhika, kusema kweli wanawapotezea haki yao kutokana na kutia hii sitofahamu iliyopo. Lakini wale kwa vyovyote vile, kusema kweli, wale ni wawakilishi halali, wale ni madiwani halali kwa mujibu wa sheria. Tume haina uwezo wa kutengua matokeo baada ya kutangazwa na returning officer. Anakuwa mwenye malalamiko Kama ni tume yenyewe labda, na itakuwa jambo la ajabu, maanake hawaruhusiwi wao kufungua petition dhidi ya, lakini kama kuna mtu ana malalamiko sasa dhidi ya aende Mahakama Kuu.
Haya, tutazame Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio sheria inavyosema.
Naomba nisaidie hapa kisheria. Tutazame Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo wiki ijayo linakwenda kuketi na wengine kuapishwa na baadaye michakato ya kibunge iendelee. Bunge hili linahitaji wabunge wa upande wa pili wa Tanzania, kwa maana Tanzania Zanzibar na hali kadhalika, ili kuweka ule Jamhuri ya Muungano. Naambiwa kisheria tunasema ndio hapana, kwamba kuna wajumbe ambao wanatoka kwenye Baraza la Wawakilishi wanapaswa kuwa kule, ambao sasa hivi inaonekana kitaratibu hawapo.
Sasa
Hebu niambie uhalali wa bunge hili naenda kuketi likiwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kisheria uko vipi hapo?
Kwa mujibu wa katiba sasa hivi ni kwamba wajumbe wanaotoka Baraza la Wawakilishi kwenda bungeni ni wajumbe watano.
Ndio.
Ni wajumbe watano tu, lakini wengine ni wale wanaotoka kwenye majimbo ya uchaguzi ya Zanzibar. Ni halali yao, ni haki yao kuhudhuria. Kwa hivyo kupungua kwa hawa hakutoharamisha lile bunge, lakini linaonesha, unajua, ukisha kufanya si batili moja ni sasa na vile kusema uongo. Wanasema Waswahili, ukisema uongo mmoja inabidi upate miongo 40 kuziba huu uongo mmoja. Kwa hivyo na sasa ile batili iliyofanywa na mwenyekiti wa tume